Mswada wa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia Florence Mutua
Mr. Speaker, first and foremost,
uliibua mihemko bungeni huku wabunge wa kike na wenzao wa kiume wakitofautiana kimaoni kuhusu baadhi ya vipengee. Mswada huo ulipendekeza mjeledi mkali haswa kwa wanaume wenye mazoea ya kuwatupia wanawake jicho la matamanio, almaarufu kula kwa macho. Mutua akipendekeza adhabu kali kwa wanaume wanaowasogelea sana wanawake haswa kwenye vilabu na vivukio vya umma wakiwa na nia ya kujitosheleza pasina kushiriki tendo la ngono.
As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay.
Lakini mswada huo ulipowasilishwa ili kupigiwa kura, wabunge wa kiume wakazungumza kwa sauti moja, huku sauti za wabunge wa kike zikipigwa dafrau.
As many as of a contrary opinion say nay. The nays have it.
Wabunge wengi wa kiume waliopata nafasi ya kuchangia mswada huu ulipokuwa ukijadiliwa juma lililopita, wakidai una vipengee visivyoweza kutekelezwa au vinavyoweza kutumiwa kuwadhalilisha na kuwadhulumu wanaume, haswa kile kipengee cha kuharamisha mtindo wa kuwamezea mate wanawake.
Winking is very common in the streets, in the marketplaces. These are actually sexual offenses.
Indecent assault is two-way, that it does not originate from men only, but also from women.
Kipengee kingine tata ni kile cha kuwaadhibu wanaume wanaowasogelea wanawake kimakusudi.
Even as you crisscross each other, they want to maybe make sure that their bodies have touched your breast.
Like when you look at a train that normally come from Imara Daima to town, if the driver applied brakes, obviously people must meet, and you cannot avoid that.
Mswada huo unaweza tu kuwasilishwa upya bungeni baada ya miezi 6. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.